Kwa zaidi ya karne, jamii za wafugaji, wawindaji na waokota mizizi wamekuwa wakiishi pamoja na wanyamapori katika eneo la hifadhi ya Ngorongoro. Ongezeko la watu, mifugo, athari za shughuli za kijamii katika eneo la hifadhi na mabadiliko ya tabia nchi yanahatarisha shughuli za uhifadhi na ustawi wa jamii hizi, mifugo yao na wanyamapori. Kwa mujibu wa takwimu mwaka 1959, idadi ya watu waliokuwa wakiishi katika eneo hili la urithi wa dunia walikuwa 8,000. Waliongezeka kufikia 93,000 mwaka 2017. Na kwa sasa imefikia 110,000. Idadi ya mifugo pia imeongezeka kutokea 260,000 mwaka 1959 kufikia 831,563 mwaka 2017. Na kwa sasa idadi imefikia zaidi ya milioni 1. Ni wazi kuwa kasi ya ongezeko la watu na mifugo, ongezeko la umaskini, makazi holela, magugu na mimea vamizi katika eneo la hifadhi ya Ngorongoro linazidi uwezo wa eneo la hifadhi. Na asilimia 80 ya wenyeji wanamiliki asilimia 3 tu ya mifugo yote, na wasiojua kusoma walikuwa asilimia 64. Kwa mujibu wa idadi ya takwimu ya watu wanaoishi katika umaskini uliopindukia katika eneo la hifadhi ya Ngorongoro ilikuwa asilimia 50 mwaka 2017. Idadi ya watu katika eneo la hifadhi ya Ngorongoro inatazamiwa kuongezeka mara mbili kufikia 200,000 ifikapo mwaka 2038. Utaratibu huu wa matumizi ya mseto wa ardhi katika eneo la hifadhi ya Ngorongoro sio rafiki na endelevu tena, na imepelekea mgongano kati ya wanyamapori na binadamu na uharibifu wa kushtusha wa ekolojia na mazingira ambayo unahatarisha ustawi wa wanyamapori.
Police in Tanzania said Thursday that elephants in the country's Ngorongoro Conservation Area killed a Maasai man.
Kati ya mwaka 2016 hadi mwezi Machi 2022, watu 53 na mifugo 1027 waliripotiwa kufa na watu 217 kujeruhiwa. Rais Samia Suluhu Hassan alitoa angalizo mwaka 2021 akituasa.
Ngorongoro ni muhimu. Tunapozungumza Arusha na utalii, Ngorongoro ni muhimu sana. Hatuwezi kuenda na matakwa ya watu na tukaua Ngorongoro, haiwezekani. Ngorongoro lazima ibaki na watu waendelee kuishi, lakini maisha yamo ndani ya hifadhi peke yake? Hapana, hata nje kuna maeneo tunaweza kutoa watu wakenda wakakaa.
Mabadiliko ya tabia nchi yanapelekea ukame wa muda mrefu, mavuno hafifu na migongano baina ya wanadamu na wanyamapori kwenye chakula na vyanzo vya maji. Kwa kiasi kikubwa, jamii za wafugaji, wawindaji na waokota mizizi wanatambua hatari wanayoipitia na wameiomba serikali msaada wa kuwatafutia maeneo mbadala kwa ajili ya shughuli zao za kijamii na kiuchumi. Kusimamia utendaji wa haya, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewahusisha jamii za wananchi wa Ngorongoro katika kutafuta suluhisho la kudumu kupitia mpango wa hiari wa kuwahamisha wakazi wa eneo la hifadhi ya Ngorongoro.
Nataka tuhakikishe pale tunajenga vituo vya kutolea huduma, kaya fulani fulani hivi zahanati, eneo kubwa hivi kituo cha afya kizuri cha kulaza na wagonjwa. Si mnavijua vituo vya afya vya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan? Vina wodi ya kujifungulia, vina wodi, kuna vya kulala wagonjwa magonjwa mchanganyiko, lakini pia kuna chumba cha operation. Ndio vituo vya afya vya Mama Samia tunajenga hapo pia.
Sasa hivi mkakati wa serikali wa sasa kupeleka umeme vijijini, tunapeleka umeme wa REA. Tutajenga pia kituo cha polisi kwa ajili ya usalama kwa wananchi wetu.
Serikali imetenga eneo la ukubwa wa hekta 500,000 kwa ajili ya mpango huu wa hiari wa kuwahamisha wakazi wa Ngorongoro. Eneo lililotengwa ni kwa ajili ya matumizi ya makazi, kilimo na malisho ya mifugo. Azma ya serikali ni kuwezesha mpango huu wa hiari wa kuhamisha wakazi kutoka eneo la hifadhi ya Ngorongoro kwa kutoa fidia kulingana na sheria na taratibu za nchi na kugharamia usafirishaji wa wakazi, mifugo na mali zao kwenda maeneo yaliyotengwa. Maeneo yaliyotengwa yana huduma zote muhimu za kijamii ikiwa pamoja na shule, vituo vya afya, vituo vya polisi na huduma za maji safi na salama. Kila kaya inapewa nyumba yenye vyumba vitatu vya kulala kwenye eneo lenye ukubwa wa hekari 2.5. Kwa kaya zinazojihusisha na kilimo zinapewa hekari 5 za ziada kwa ajili ya shughuli za kilimo. Serikali inajikita kuziwezesha kiuchumi jamii za wafugaji, wawindaji na waokota mizizi waliopo katika eneo la hifadhi ya Ngorongoro na kuondoa migogoro kati ya binadamu na wanyamapori. Serikali ina jukumu la kuendeleza uhifadhi na kulinda ustawi wa wananchi wake. Inafanya haya kwa kuzingatia tamaduni za jamii husika na haki za binadamu. Bila jitihada hizi, eneo la hifadhi ya Ngorongoro na urithi wake kwa dunia utapotea. Eneo la hifadhi ya Ngorongoro linabidi lilindwe na kuhifadhiwa kwa ajili ya umuhimu wake wa kiekolojia na urithi wake wa dunia kwa vizazi vijavyo.